Ili mradi mfanye vitu vizuri. Lakini kwa kuanzia hapo tutakuwa na filamu ya kwanza mpya kwenye application inaitwa Mama Africa. Kwa hiyo yeyote atakayepakua hiyo application ataona hiyo movie mpya. Haya hatujaiweka kwenye DVD kwa sababu system ambayo tunaifanya zamani, places zingine niliongea kwamba sisi tulidandia gari mbele, tukajikuta tumeanza kurelease DVD wakati wenzetu nje wanaanza kwanza kwenye kupremiere movies. So tutakuwa tuna premiere movies kupitia application, na application yenyewe ndio BONGOFLIX ambayo itamwezesha kila mtu. Lakini kwa wanachuo wamepata upendeleo kidogo, wao watawekewa kiwango cha chini sana ambacho kitawafanya wao na wao waangalie movie, kwa sababu anayefanya kazi na mwanafunzi tumejaribu kutenganisha kidogo katika hiyo application. Pia kutakuwa na promotion ndani ya application. Hii ni fursa ama ni katika hiyo application utapata yani mtumiaji itamwezesha kujipatia kipato baada ya kukidhi vigezo. Kuna application mule ya promotion, namna atakavyofanya kwa akishaingia pale ataona namna atakavyoweza kujipatia kipato kwa kila mwezi. Lakini pia jinsi ya kujiunga nadhani mmeshaelezewa hapo. Namna ya kujiunga tumeambiwa lazima upakue. Kupakua ni kudownload, maneno ya Kiswahili magumu kidogo. Alafu ukifuata maelekezo baada ya kukidhi vigezo na masharti utakuwa unaona filamu mbalimbali ikiwemo na zaidi ya channel 70. Na sasa hivi tunajipanga hata channel za ndani ya nchi kuziweka kwenye hiyo application. Kwa hiyo kupitia simu yako ya mkononi unakuwa una uwezo baada ya kumwambia dereva wahi tuondoke, kuna kipindi nataka nikaangalie, unatumia simu yako moja kwa moja. Pia napenda kumkaribisha tuna msanii na producer Bwana Shija aongee mawili matatu, alafu tutarudi kwa Mama Kanumba. Karibu.
Na kwanza napenda kuchukua nafasi ya kipekee kabisa kwa management ya BONGOFLIX kwa kutuletea hii platform ambayo kiukweli kabisa ni platform nzuri. Mwanzo wakati tunaingia kwenye tasnia tulianza na VHS, tukatoka VHS tukaja CD, VCD, tukatoka pale tukaja DVD.
VCD, alafu DVD.
Lakini kadri teknolojia inavyokuwa hivyo vitu sasa hivi watu hawatumii tena hata majumbani. Na ndio moja ya sababu kubwa kwamba Bongo Movie ni kama tumepotea. Zamani watu walikuwa wanaenda Kariakoo kwa ajili ya kununua CD ya kazi mpya inayotoka labda ni Jumatatu au Ijumaa, watu wanaenda, lakini sasa hivi hamna. Kwa sasa hivi tunakwenda na teknolojia zaidi. Kila mtu anataka aone vitu mkononi chap chap, amalize, aachane na hivyo vitu. Kwa hiyo kwa platform ya BONGOFLIX sisi, mi kama msanii, kama producer, napenda kusema kwamba tunawashukuru sana, karibuni sana muweze kutusapoti, na nyinyi waandishi wa habari tunawategemea sana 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 sana. Asanteni sana.
Nashukuru. Tengeneza documentary ya marehemu Steven Kanumba ambayo mama atakuja ataiongelea hapa. Kwa naomba mumsikilize mama yetu, anahitaji support yenu kama waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla. Mama, karibu.
Asante. Jamani, habari za saizi? Marahaba. Kama kuna mtu ana zaidi ya miaka 67 naomba nimpe shikamoo. Kama yupo naomba niitikie marahaba. Jamani, napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kunifikisha siku kama ya leo, nikakaa kiti hapa, kwenye kiti hapa nikaweza kuzungumza ili nalotaka kulizungumza. Mimi kwangu mimi huwa naamini siku zote huwa tunazika mwili, roho inabaki. Naamini Steven Charles Kanumba anaishi. Nawashukuru watu wa BONGOFLIX wamekubali niingie nao bia kutengeneza documentary ya maisha ya Kanumba. Japokuwa mara nyingi huwa nikizungumza natoka machozi, lakini ile kufa ni kawaida, kila nafsi itaonja umauti. Nawashukuru sana waandishi wa habari Wengi mmekuwa mkinifata, wengi wa Tanzania, wengi wa ndani ya nchi na nje ya nchi wamekuwa na hamu sana ya kujua maisha ya Kanumba, Kanumba aliishije, kujua usiri wake undani. Sasa wakati umefika, BONGOFLIX wakishirikiana na Mama Kanumba mtaweza kuupata undani wa Stephen Charles Kanumba. Namshukuru Mwenyezi Mungu, naishukuru serikali yangu ya awamu ya 5, namshukuru waziri wangu Mwakyembe. Mwakyembe amekuwa akisisitiza sana, nafikiri hata Steps aliwaambia jamani, tengenezeni documentary ya maisha ya Kanumba.
Naam.
Sasa wakati umefika, miaka 8 imepita, sasa wakati umefika, kila jambo lina wakati wake. Niko bega kwa bega, niko tayari kila kitu na BONGOFLIX na wadau wote. Naomba nikiwafikia msinitupe mkono. Mkuu wangu wa mkoa Makonda, na kuomba makampuni na waombeni wote jamani, wadau, wasanii, nini, popote takapowafikia, naomba ushirikiano wenu. Mimi kama mimi siwezi, na hata kama vile nimeshirikiana na BONGOFLIX, lakini bado nahitaji support yenu. Na waandishi wa habari na wahitaji sana. Maana mwandishi wa habari anaweza akakushusha au akakupandisha. Naomba mnipandishe. Asanteni sana.
Ninashukuru mama, nadhani kwa uongozi mzima wa BONGOFLIX. Kabla tujarudi kwenye maswali, kama kutakuwa na swali lolote, mwana, tunashukuru tena kwa mara ya pili wote kwa kuja. Mmepita wengine nilikuta kuna gari nyingine imekwama hapo, miundombinu yetu. Sasa niruhusu maswali ambao
Kupata ufafanuzi kwenye swala zima la ajira.
naam.
Tunapozindua hii application au hii program na tunalenga kusaidia ajira, kwenye ufafanuzi mzuri zaidi hapa ajira tunakwenda kuisaidia kwa mfano.
Naam. Nashukuru sana. Ajira tunaiongea hapa, watu wawili wamefanya application.
Samahani, naomba ukiongea face hizo kamera. Ukiniangalia mimi jioni utakuwa unaongea na watu ambao wako pembeni, watu wanaangalia TV.
Sawa. Naomba nirudie tena. Tunapoongelea ajira, watu wawili walivyokaa chini, sasa hivi hii meza tayari tunaingia kwenye ajira kama maproducer, lakini tayari wametangaza wanataka wataalamu ambao hawapungui 10 kwenye ofisi yao, lakini pia kupitia vipindi ambavyo vitakuwa vinawekwa kwenye application hizi, kupitia movies ambazo zitakuwa zinaingia, filamu moja inaajiri zaidi ya watu 20 ama 30 kulingana na hadithi ilivyo, kwa sababu tasnia mtu alikuwa ana sehemu ya kupeleka. Ukipeleka sehemu nyingi, watu wamekuwa disappointed kutengeneza filamu sasa hivi kwamba naingiza pesa sijui nitafanyaje. Kwa hiyo kuna ajira za moja kwa moja na zile indirect ajira. Indirect ajira, umetengeneza filamu yako, umeajiri watu wako kwa muda, wamefanya kazi, ukaleta, tukafanya biashara, inaenda kwenye mfumo huu hapo. Yes.
Ndombela, mdau mkubwa kabisa wa tasnia ya filamu.
Naam.
Kwa experience ambacho imekuwa inatokea kila siku platforms zinakuja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na maswali yangu kama matatu. Swali la kwanza, kwa nini mmeita BONGOFLIX? Ni platform ya Netflix au hiyo ya kwanza? Lakini kuna kitu kinaitwa research and development. Sasa nakuja pale, changamoto ambayo tumekuwa tukiipata kwenye platform nyingi ni platform zinakuja, lakini tunaendelea kupewa content za zamani ambayo mtu akiingia unakuta alishaiona hawezi kurudi. Je, kwenu likoje? Kwa sababu kama mimi nitaweza kuingia kwenye application yako, maana yake kwa kuna mzigo wa kutosha. Alafu kitu kingine, bado kuna vitu wote napongeza tumeviongea. Issue kubwa kabisa ya Bongo Movie ni marketing and promotions. Yaani unajua ukienda Hollywood unapotengeneza sinema, yani promotion ni 40%.
Kama sijakosea, swali lake la kwanza lilikuwa linauliza kwanza kuna swali la ajira, naomba nianzie pale kwenye swali la ajira. Kwenye swali la ajira Brother ameuliza swali zuri sana na lazima tuwe clear kwenye haya mambo kwa sababu hivi vitu vya media huwa vinatunza kumbukumbu. Na kama sijakosea, mtaalamu wetu wa kampuni ya BONGOFLIX wakati anaongelea swala la ajira alisema watu ambao wana knowledge, ile elimu ya masuala ya hizi application, sio watahitaji watu wasiopungua 10 kama sikosei. Maanake watu wenye knowledge hiyo ili waweze kukusanyika kwa pamoja wataalam ili application isiweze kufeli kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo nafikiri walikuwa wamelenga huko. Na kwenye upande wa ajira tunajua vijana wengi wako mtaani, wametoka shule, wamemaliza, lakini hawajui hiyo knowledge walionayo wanaenda kuideliver wapi. Kwa hiyo nadhani hiyo walikuwa wameweka very clear. Lakini ukija kwenye swali la ambalo kauliza Miovera kuhusu kwa nini imeitwa BONGOFLIX. BONGOFLIX kwa sababu automatically tunafahamu tuna Bongo Flava, tuna Bongo Movie Tanzania. Hiyo ni brandi kabisa na lazima hata nyinyi waandishi wa habari muwe proud na hili swala. Ukisema Bongo Movie Marekani watu wanaweza wasikuelewe. Ila moja kwa moja kama kuna mtu aishaye kusikia story ya Bongo Movie Tanzania atajua kabisa ni sinema zinazotoka Tanzania. Kwa hiyo walikuwa wamejaribu kuangalia kwamba wasiweze kwenda mbali sana na hapo, lakini tuiweke clear pia iko moja kwa moja katika kuhakikisha wanasaidia tasnia ya filamu. Pamoja kuna vitu vingine vitakuwa vinaendelea kwenye application, lakini wako kwa ajili ya kusaidia tasnia ya filamu, yani kusaidia watu wanaofanya vipindi vya picha jongefu. Sijui kama nitakuwa nimeeleweka vizuri. Haya, swali la pili aliuliza kuhusu ilikuwa ni kuhusu nini Myovela? Promotion. Kwenye upande wa promotion, niseme tu kwamba Myovela unanijua na baadhi ya watu wengi hapo wananijua. Sehemu yoyote ambayo ina magumashi mimi huwa siendi. Kwa sababu cha kwanza napenda hela afu naijua hela vizuri. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba hata mimi before hatujafika kwenye agreement kwamba Rado tunaomba uwe brand ambassador wa BONGOFLIX, niliuliza vitu vingi kwa sababu kuna mtu anakuwa amejipanga na nguvu ndogo, anataka ile nguvu ndogo aitumie kwenye miaka 10. BONGOFLIX as a management wako vizuri, na kwa sababu sasa hivi na mimi as a brand ambassador niko ndani ya kampuni, niwahakikishie kwamba tuko vizuri na tunajua kila aina ya promotion na tutaendelea kuwajulisha tuna msaada ambao tunahitaji kutoka kwenu, kwa sababu ukisema promotion unamaanisha media, unamaanisha how you can mobilize people, how utaenda kuwagusa watu huko sehemu walipo waweze kuielewa brandi na jinsi ya kufanya kazi. Lakini pia swali la mwisho la Myovela aliuliza kuhusu content. Content tunafahamu content zote za mwisho nzuri zilitengenezwa ilikuwa ni mwaka 2015. Sisi kwa mwaka 2010, kuanzia mwaka 2010 ukweli labda kama kuna movie ilikuwepo movie moja tu ya kwangu inaitwa Bei Kali, na nyinyi ndio mlioisupport kwenye promotion. From there kulikuwa hakuna content nyingine. Lakini sasa hivi kuna watu walikosa platform za kwenda kupeleka sinema zao kwenye market, na ndio maana kama umemsikia bosi wangu hapa amejaribu kusema kwamba tuna movie ya inaitwa Mama Africa. Ni so movie ambayo ishaonyeshwa sehemu, ni movie mpya. Kwa hiyo hii application so ipo kwa ajili ya kuchukua makapi, ipo kwa ajili ya kuchukua movie ambazo hazina zaidi ya miezi miwili na kuendelea, ikiwepo na zile mpya. Kwa hiyo kwenye upande huo sisi tumejipanga vizuri na tunawahakikishia, na mimi nikiwepo ninawahakikishia hatutoanguka kwa sababu tunakwenda vizuri na institutions zinazoendelea, lakini tunashirikiana bega kwa bega na serikali yetu, tunashirikiana vizuri na bodi ya filamu mpaka waziri wetu, na nina imani wiki ijayo tutakuwa tuna place nyingine kwa ajili ya kuwapa vitu vizuri zaidi. Tutahakikisha kila wiki, kila siku tunapiga hatua. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana. Yes.